Naomba kuunga mkono hoja iliyotolewa hapa bungeni. Lakini jambo la pili, niwaombe sana wabunge wenzangu. Katika watu wanatuishi kwa upendo mkubwa sana sisi wabunge ni ndugu zetu wa Dodoma. Kauli zetu zisiwafadhaishe wenyeji wa Dodoma. Hili ni jambo la kwanza, lazima tuliweke sawa. Wakati Mheshimiwa Rais anakusudia hili jambo jema ambalo lina maslahi mapana kwa nchi yetu, alafu na sisi viongozi tuliopewa dhamana tukionekana kwamba tunatoa mishipa kana kwamba jambo hili si jema, nadhani tunawanyong'onyesha sana kwa kiwango kikubwa wenyeji wetu wa Dodoma. Hili moja. Lakini jambo la pili ni swala zima, kwa sababu azimio hili lilikuwa ni swala zima la maelekezo ya kisheria ije Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba ofisi yangu iko katika maandalizi ya mwisho kabisa ya hii sheria kuja Dodoma. Jambo lingine, katika swala la miundombinu, ofisi yangu ambayo ina mamlaka ya kufanya hivyo, mwaka huu hapa Dodoma tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 35 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa, stendi ya kisasa pamoja na recreation area. Lakini hata hivyo, kupitia TARURA, lengo letu ni kwamba tunataka tutengeneze barabara za pete za kutosha, na nyinyi sasa hivi mnafahamu hata ukitoka St. Gaspar unakuta barabara zingine zimefunguka. Lengo letu ni kwamba tuwe na ring road za kutosha, na naomba niwaambie ndugu zangu, Dodoma ndio itakuwa ndio mji wa kwanza the best hapa Tanzania kwa upangaji mzuri. Ofisi yangu imeelekeza na hivi sasa tumekamilisha viwanja 15,000 eneo la Mtumba vimekamilika, na hivi sasa watu wako foleni kugombania hivyo viwanja kwa ajili ya mustakabali wa Dodoma. Lakini kuna viwanja 21,000 tunavipima maeneo ya Ihumwa kule, ambapo lengo letu ni kwamba tuhakikishe mji wa Dodoma ndio mji mzuri zaidi. Na wabunge ninafahamu hata ukiwa unashuka na ndege, ukiwa unashuka Dodoma ni tofauti kama unaposhuka maeneo katika miji mingine. Hili ni jambo la kujivunia sisi kwetu sote. Lakini kubwa zaidi katika hili, najua Mheshimiwa Rais amepewa kwa mujibu wa sheria sura namba 288 ibara ndogo katika kifungu cha 5 ibara ndogo ya 3 katika suala zima la uanzishaji miji. Haya mambo tukipitia sheria tutajua kwamba haya mambo jinsi gani Mheshimiwa Rais hakukurupuka, alifanya kwa mujibu wa sheria. Lakini hali kadhalika, kwa sababu rais amepewa dhamana na Watanzania na dhamana aliyopewa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani imeainisha jinsi gani serikali hii itahamia Dodoma.
Asante. Utakuongeza kidogo? Ongeza nusu sekunde nakupa.
Katika ajenda ya comparison, nadhani kuna kitu kidogo kilikuwa sintofahamu kuona kwamba Mheshimiwa Rais kwa nini aliwabagua watu wa Moshi. Moshi, ndugu zangu, naomba niwaambie kilomita za mraba pale ni 58 peke yake. Naomba niwaambie, tukienda katika utaratibu wa nini wa vigezo, wabunge wanafahamu wa kule, na ndio maana kulikuwa na swala zima la extension, hata kuhakikisha kwamba kuna vikao vingine watu wa Hai watenge maeneo yao kwa ajili ya jiji la wapi, la Moshi. Kwa hiyo mambo haya yalikuwa katika mchakato zaidi. Naomba kama Moshi yenyewe kilomita za mraba pale ni 58. Naomba tuelezane ukweli. Ngoja kwanza. Nawaeleza facts kwa nini kila jambo linaenda kwa mujibu wa sheria. Na ukianzia hilo sasa, ndio maana hata Moshi yenyewe naomba niwaambie wewe Bwana Komu,
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Komu, kaa chini. Mheshimiwa Jafo, malizia.
Mheshimiwa Rais jambo lolote anashauriwa kwa wema. Naomba niwaambie hakuna jambo lingine lolote unaweza ukashauri kwa hasira hasira. Kila kitu busara inatawala kufanya mambo yaweze kukamilika.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya tatu kabla mpira hujapoa, mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipiga cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
Vodacom,